Timu ya mpira wa miguu ya wanawake ya CCM Queen Sports Club imeiomba jamii kuwaunga mkono ili kufikia ndoto yao ya kuutangaza mkoa wa Tanga kupitia mchezo huo. Wachezaji wa timu hiyo wametoa ombi hilo wakati wa uzinduzi wa timu hiyo uliofanyika katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Wamesema kujiunga na timu hiyo kumewaongezea heshima kwa jamii na kuomba vijana wenzao kujiunga ili kuendeleza gurudumu la soka kwa wanawake katika mkoa wa Tanga.
Najivunia kuwa katika timu hii kwa sababu kwanza nafanya niheshimike mtaani, pili nafanya nijivunie, nijione mtoto wa kike ambaye ninajiamini mbele za watu, kwa sababu naonekana ni msichana ambaye ninathubutu na ninaweza. Na pia nilikuwa na waasa wasichana wenzangu waliokuwa nje ambapo ni mitaani waje kujiunga na timu ya mpira miguu. Wasidhani kwamba timu ya mpira miguu ni kwa watoto wa kiume tu, bali hata kwa watoto wa kike, na waje wajiunge katika timu waweze kujiepusha na vitu mbalimbali kama uchangudoa, kwa sababu muda mwingi ambao unakuwa katika mazoezi you don't think about any other things.
Nao wadau wa maendeleo wanaahidi kuendelea kuiunga mkono timu hiyo kwa maendeleo ya mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla.
Lakini kaka Kapange na vijana wako, na mimi nitaendelea kuwaunga mkono, na leo katika kuwaunga mkono nimewaletea, naomba rangi kidogo rangi kidogo za jezi haziendani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitawakabidhi hizi tuzitumie kama jezi za mazoezi pea mbili, lakini pia nimewaletea na soksi na viatu vya mazoezi, raba za mazoezi. Zile pale raba zile ni za African Sports kwa sababu na wenyewe waliniomba.
Lakini daima unapokuja huwa unapenda ushughulike na mahitaji na shughuli za kijamii katika wilaya yako. Wewe ni mama, wewe ni mlezi. Hakika sisi tunafarijika sana. Usichoke, ndio maana tunakuhitaji kila saa. Na sasa tumejipanga, timu hii imesajiliwa kwa jina la CCM Queen Sports Club. Manake humu ndani kutakuwa na timu nyingi mno.
Timu hiyo inaufanya mkoa wa Tanga kuwa na timu mbili za wanawake ikiwemo ile ya Fair Play Queen iliyoshiriki mashindano ya ligi ya wanawake taifa mwaka jana.